Naam, umewadia wakati wa himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa ni asubuhi njema. Mungu amekuwa mwema kwetu, hivyo tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante kwa yote ambaye ameyatenda na yote ambaye anazidi kuyatenda asubuhi ya leo. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana sura yake ya 8 mstari wake wa 3 hadi wa 6. John chapter 8 verses 3, 4, 5 and 6. Fungua pamoja nami pale ili tuenende kwa pamoja, usije ukabaki nyuma. Naam, kitabu cha John au kipanda Yohane, inasema Yohana, Yohane kwa raha zako. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo. Na kabla tusome pale, nikawa na tafakari tu. Wakati mwingi huwa tunasema maombi yetu hayajibiwi, kwa nini? Oh, mbona maombi yangu hayajibiwa na kadhalika. Of course tumejifunza mengi, we pray amiss na kadhalika. Lakini wakati mwingine wacha kujibiwa, Mungu anakataa kuyajibu. Yaani Mungu anakataa, ni kama maombi yako inakuwa ni hot air. Niruhusu niseme, nitumie word maana tunalijua vizuri, inakuwa ni hot air. Unaomba maombi ambayo ni hot air. What causes that? And you know, kwa nini maombi yako ikuwe hot air? Unapoenda kuomba, unaomba lakini Mungu amekataa. Unaomba kitu ambacho ni right, kiko sawa, lakini Mungu anakataa. Kwa nini akatae? Am I praying amiss? No, hauombi amiss, lakini Mungu anakataa. Je, niko na dhambi? Si dhambi nimetenda. Mungu amekataa kujibu. Why? Of course kuna wakati mwingine, kuna sababu nyingi ambazo tunaweza tukagusia. Of course umeomba amiss, wakati mwingine time yake bado, God's timing is the best na kadhalika. Lakini hata kama time bado, Mungu anaweza kukujibu akwambie wait, ngojea. Anaweza kukujibu. Lakini mbona akatae kujibu? Afike tu pale akatae. You know, kuna venye unamkumbuka Yesu wakati mwingine alikuwa anaulizwa maswali wakati alipokuwa karibu kusulubiwa. Kuna wakati alikuwa anaulizwa maswali alafu anaangalia tu, ajibu chochote. Wakati mwingine anasema mwajua, wakati mwingine anawajibu na parable, wanachanganyikiwa zaidi, wanashangaa iko nini. Kwa hivyo alikuwa na wakati mwingine anajibu. Naam, alikuwa anapima weather. Kwa hivyo mbona basi Mungu akatae maombi yako? Mbona akatae kujibu maombi yako? Wacha tusome hapa ndio tupate kuelewa vizuri. Ni katika kitabu cha Yohane sura yake ya 8 mstari wake, tusome tu mstari wa 3 hadi wa 6, alafu tuendelee tujifunze mengi zaidi pale. Naam, Biblia inasema hivi: basi walimu wa sheria na Mafarisayo wakamletea mwanamke mmoja aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamsimamisha katikati yao. Kisha wakamuuliza Yesu, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa katika uzinzi. Katika sheria yetu Mose alituamuru mwanamke kama huyu apigwe mawe. Basi wewe wasemaje? Walisema hivyo kumjaribu apate kisa cha kumshtaki. Lakini Yesu akainama chini akaandika ardhini kwa kidole. Naam, unapata kuendelea pale upate habari hiyo yote kwa kirefu, vile aliyofanyika. Unajua, of course jambo la kwanza ambalo nilijiuliza katika kifungu hiki kitambo, wakati niliposoma mara ya kwanza nilikuwa najiuliza, huyu mwanamke alipatikana peke yake kizini? Hapana. Lakini mbona wengine hawajaletwa pale kwenye picture tuambiwe kwamba hata hawa walikuwa kizini? Ni huyu peke yake ameletwa. Kwa hivyo napoangalia, of course walimuonea tu. Like anyway, ukisoma mstari wake wa 6 Biblia inasema kwamba waliuliza kumjaribu. Ilikuwa ni majaribu. Na ukiangalia vizuri kulingana na wanatheolojia, wanasema baadhi yao walipomleta huyu mwanamke tayari walikuwa wameshashika mawe. Walikuwa tayari kuanza kuleta kumtandika, maana sheria inasema tukimpata kwa tendo kama hili apigwe mawe. Kwa hivyo basi wamekuja kumjaribu Yesu ili wampige mawe alafu wamshtaki, aseme you see, alisema alikuja kuokoa, ndio huyo amekuja kumaliza, ndio anaharibu, ndio anaua, yeye ndiye anasema tuue. Kwa hivyo walikuja kumjaribu, na walipofika pale, kisa na maana hawakutaka waambiwe kwamba oh hivi na hivi. Walikuwa wanataka kuambiwa tu wapewa go ahead. Yani walikuwa wanatafuta endorsement, let me use that word. Na matatizo, shida yetu kubwa wakati ili ifanye Mungu asijibu maombi yetu. Maana ukiangalia unajua kile kilichofanyika walipomuuliza, kainama chini akaanza kuchora chini. You know, wanamuuliza kwa sababu kisa na maana wenyewe kuna kitu wanataka wajibu.
Kwa hivyo naye akajua nia yao, maana anajua hata mawazo yetu. Hakuwajibu, alianza kuandika chini hizi, yani wakaangalia huyu mtu mbona ajibu? Na vivyo hivyo ndio wengine wetu tunafanya, tunaenda kwake Mungu wakati already tuko na jibu ambalo tunahitaji, tunataka tu endorsement. Itakuwaje ndugu, umekaa kwa uchumba miaka 3, miaka 4, 5, umekaa kwa uchumba, alafu unaenda kwa pasta wako, pasta, hebu niombee tujue kama huyu ndio afaa kuwe mke wangu. Miaka 5, miaka 6 kwa uchumba, 7. Mlikuwa mnafanya nini miaka 7 kwa uchumba? Alafu ndio nakuja kusema nataka kujua kama huyu ndio mke wangu. To make matters worse, wengine wanaingia mpaka kwa ndoa. Alafu anasema ni kama nilifanya mistake, hebu niombee nijue kama nilifanya mistake. So ukijua ulifanya mistake, what will you do? Nimesema till death do us part. Utakufa. Maana unatafuta kujua ukweli. Kwa hivyo Victor unaongea mbaya, lakini si nikwambie ukweli. Wengi wetu tunaenda kwa Mungu kutafuta endorsement. Tuende kutafuta Mungu. Confirmie tu hii tuko nayo. Hii tuko nayo iko sawa, Mungu tukonfirmie tu. Hivyo tunaenda kwa Mungu. Kwanza natarajia Mungu afanye. Na saa hizo labda najua hiyo kitu unafanya si sawa. Lakini mwenyewe umeenda pale si kwamba unataka ushauri, si kwamba unataka kuelekezwa. Umeenda kutafuta endorsement. Umeenda kutafuta Mungu. Yani in short, unaenda kwa Mungu kwa maombi ukiwa ready na jibu. Ushajijibu maombi yako na unataka kwenda kwa Mungu. How? You know, hata wanadamu kuna mhubiri mmoja alikuwa anasikia akisema, akifika mahali anaambia vijana, ukikuja kwangu, umekaa kwa uchumba miaka hiyo yote na ukuje kwangu, mimi sitakupa jibu lingine, nitakwambia uko sawa, endelea na maisha yako. Maana unataka afanye? Hawezi kujibu hata kama ni otherwise, kwa sababu umeshakaa miaka hiyo yote ndio unakuja. Yafaa kama ni swali uliza from the word go. Unakuja kuniuliza Victor, njia ya kwenda town ni wapi, ni gani? Na mwenyewe already unajua. Nikikwambia ni hii ya kwenda huko, naambia hapana, sina kuanga hii. So kumaanisha ulikuwa unajua. Especially watu ambao tunaenda kuuliza swali wakati already tuna majibu, tunakuanga na mabishano sana kwa sababu unajua already you know. Watu ambao tunaenda kanisa, unajua watu wa kuhamahama kanisa. Umehama kanisa hili, umehama kanisa. So unataka kubeba sheria za hii kanisa ulete kwa hii kanisa. No wonder watu wao washirika wazuri sana ni wenye wameanzia pale chini, wameokoka tu, wakakuzwa kineno, alafu wamekuwa hiyo. Lakini wale ambao tumehamahama, umetoka hapo, umeenda hapo, umeenda, unaenda na sheria za kule kwingine, unaenda unapelekea sheria si zao. Tatizo, tatizo. Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji. Mungu atusaidie. Tusio watu wa kubeba hayo. Na tukienda mbele zake Mungu, let us go with a clear heart. Twende tu, Mungu tuongoze, Mungu tuonyeshe, Mungu tuelekeze. Lakini wakati tunaenda Mungu, naomba dada so and so awe mke wangu. Mungu naomba kazi, natafuta kazi na naomba Mungu unipe kazi kupitia kwa so and so. Yaani unamwambia kazi fulani kupitia kwa so and so. Yaani uko na majibu yote. Ni vizuri kuwa na mpangilio, ni vizuri kuwa, lakini ruhusu Mungu akuongoze. Hata Yesu mwenyewe alipewa maana akisema, ai, ikiwezekana Baba kikombe hiki niepuke, lakini mapenzi yako yafanyike. Yaani alikuwa anaomba akijua, na machungu, ni uchungu ulimuongoza kusema hayo. Lakini zaidi akajua mission yake ni ipi. Mungu, fanya mapenzi yako. In your prayers, do you allow God kufanya mapenzi yake? Ama wewe ndio unaenda kama bazuu, wewe ndio unaenda kama kiongozi, wewe ndio unajua kila kitu. Kwa lugha ya Kigiriki tunasema agamanya, yani wamana kila kitu. Mungu atusaidie. Na ndio sababu mara nyingi tunapoomba Mungu anaenda anaandika chini, anaendelea na shughuli zake. Mungu anaenda kujibu watu wengine na anaacha yako. Kisa na maana umeenda kwa Mungu ukiwa na majibu. Na sasa umeenda unaomba Mungu nisaidie. Na already unajibu, sasa unataka saidie. Unajua wakati mmoja nikakutolea ushuhuda. Nakwambia tulikuwa tumeenda mission kule Eldoret, na tukitoka kule Eldoret ikawa hela zote ambazo tulikuwa nazo tumetumia kwenye huduma na kadhalika. Kwa hivyo tukawa tunaenda kwa mkutano mahali tukitarajia kwamba huyo mchungaji anaweza tukapata mbinu, tukapata mtu wa kutusort. Haikupatikana. Kwa hivyo je, haikupatikana, nilikutana tu na friend, na huyo friend juu tulikuwa na mtoi, akapatia mtoto shilingi 500, 500. Nini ilikuwa na saa hizo gari tunalo, gari ishawasha taa ya mafuta. Kutoka Eldoret tulikuja Kimanimani, mafuta 500 na gari ilikuwa ishawasha taa ya mafuta, kumaanisha kwamba iko empty. Pole pole naendesha. Sasa hizi hutaki kimbizana watu. My friend, ukiona mtu anaendesha gari pole pole usianze kumkashifu, oh hii ni laana nini. Kuna kanyaga mafuta kidogo na achilia, hutaki iishe. Mungu alitusaidia, tulikuja tu hivyo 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 hivyo.
Tukapita Nakuru 500 shillings. Tukapita Nakuru, tukakuja kufika karibu Delamere Naivasha. Mke wangu akakumbuka, na rafiki yangu fulani anaweza akanitumia pesa. Na alipokumbuka hivi pap, na akasema acha tumpigie simu. Tukasema sawa, taa mafuta ikawaka. Kwa hivyo kumaanisha kwamba tulifika mahali ambapo tulikuwa tuna depend kwa Mungu, hatuna alternative, ni Mungu peke yake. Tulipokumbuka, oh, kuna mtu anaweza akatusort, taa mafuta ikawaka. Yaani mafuta ikaisha. Ile mafuta ilikuwa, ile neema ikaisha. Of course huyo mtu alituma pesa, alitutumia pesa, tukaongezea mafuta 500 hapa Naivasha. So in short, kutoka Nakuru, kutoka Eldoret mpaka Nairobi tutumia mafuta 1000. You can imagine. It's impossible na akili zetu, lakini Mungu alituwezesha. Kwa hivyo nasema hayo yote kwa nini? Kumaanisha kwamba wakati unapofika mahali uko na alternative, wakati unapofika mahali uko na jibu, Mungu hayupo. Utaenda kwa akili zako, maana una jibu. Lakini wakati ambapo unafika mahali hauna jibu, hauna alternative, Mungu yupo kikamilifu. Kwa hivyo ruhusu Mungu tu. Mbona tuanze kusumbua akili zetu? Ruhusu Mungu. Tulianza asubuhi kwa kusema kwamba ruhusu Mungu akuongoze na mambo yatakuwa shwari. Kwa hivyo popote pale ulipo, wacha tusienende na akili zetu, tumtegemee Mungu na atatenda vema. Kama vile basi napoangalia pale, walifika mahali ambapo katika andiko pale ambapo tumesoma, wale ambao walienda kwa Mungu na jibu, hakuwajibu. Alianza kufanya mambo pale. Maombi yako yatakataa kujibiwa, atakataa tu Mungu intentionally wakati uko na jibu already. Utang'ang'ana, mwisho urudi kwake ukiwa na majeraha. Badala hivyo si uende tu kimtegemea kikamilifu. Badala ungoje mabishano, siasa, alafu rudi kwake na kilio wakati una majeraha. Mungu atusaidie kwamba tusisubiri tung'ang'ane, tupigane, twende kwake tukiwa na kilio, bali tumtegemee kikamilifu na atatenda wema. Chaguo ni lako. Je, wamtegemea kikamilifu ama wataka mabishano kwanza alafu utakuja baadaye na majeraha? Mungu atusaidie. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Chaguo ni lako. Wajiuliza pale, mbona Mungu amekataa kujibu maombi yangu na anajibu ya so and so? Na labda so and so ameokoka juzi na uliokoka kitambo. Issue si wokovu, ati uliokoka kitambo. Issue si kwamba umeomba vibaya. Umeenda tayari ukiwa na majibu. Unatarajia nini? Mungu tusaidie. Amen. God bless you unapomtegemea Mungu kikamilifu. Shalom. Naam, bila shaka nashukuru sana kuzidi kuwa pamoja nawe. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Kwa hivyo mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nakukumbusha kwamba click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell pale, inamaanisha kwamba wakati utakapo upload utakuwa notified, na vile vile pia copy the link and share, alafu click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe na Mungu akutende wema zaidi. Katika yote, wacha tumtegemee Mungu kikamilifu na atatenda wema. Kwa hivyo Mungu akutende wema, subscribe, share, tuzidi kuhubiri injili kwa pamoja. VMM, kipenda Victor Mado Mandala, nawapenda zaidi. Subscribe, Na click notification bell, share. Na zaidi pia weka comment yako hapa. Sema tu amen ama nipe ujumbe wowote, semezana nami pale ili basi nami nipe feedback nijue je, imekubariki haijakubariki ama mapendekezo yepi nayo pia tunapozidi kwa pamoja. God bless you. I love you all. Bye bye. Shalom.